Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula ameagana na Waziri wa Kenya hapa nchini Balozi Dan Kazungu, ambaye ameelezea kuridhishwa na uhusiano mzuri uliopo kati ya Tanzania na Kenya, jambo linalotia chachu katika ukuaji wa biashara na ustawi wa jamii miongoni mwa nchi hizo. Balozi wa Kenya hapa nchini Mheshimiwa Dan Kazungu amezungumza hayo wakati akiagana na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ambapo amesema anajivunia uwepo wake hapa nchini katika kipindi cha miaka 4 ya uwepo wa ukuaji kibiashara na uwekezaji pamoja na mahusiano mazuri miongoni mwa mataifa hayo.
Tanzania na Kenya wakifanya kazi pamoja, mambo mazuri yanatokea, na ni mazuri si tu kwa watu binafsi, kwa watu wetu wa kawaida. Biashara zikitukuka, ni watu wetu ndio wanapata fursa. Kila kitu chema pia lazima kina mwisho wake. Wakati wa kusema kwa heri ni wakati mgumu, na mimi nasikia ugumu leo hii, lakini pia nijue tu bado tuko na fursa za kufanya kazi pamoja. Ninapoenda Kenya mimi bado ni balozi wenu. Mimi nitakuwa yule bado Balozi Kazungu. Kama mnanihitaji hapa Tanzania ama Kenya ama kokote, mimi niko tayari kufanya kazi na nyinyi. Maanake kazi hii hatuifanyi kama kazi, tunaifanya kazi ya upendo, kwa kupenda nchi zetu, kwa kupenda watu wetu.
Kwa upande wake, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula amesema utendaji kazi uliotukuka wa Balozi Kizungu umewezesha Kenya na Tanzania kuendelea kuwa na mahusiano wa kindugu pamoja na kuwezesha kupunguza vikwazo visivyo vya kikodi miongoni mwa mataifa hayo, jambo lililowezesha ukuaji wa biashara na uwekezaji wa kiwango cha juu.
Najua Balozi Dan Kazungu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa kwenye sekta binafsi. Ile uzoefu wake ameuleta katika kutekeleza majukumu yake ya diplomasia, na ndio maana mnaona biashara imekuwa, uwekezaji umekuwa. Katika kipindi alichokuwa hapa miaka 4 amefanyika mengi sana. Kwa hiyo mimi nimetumia nafasi hii kumshukuru, kumshukuru na kumshukuru tena, lakini na kumhakikishia kwamba aendelee kuwa balozi wetu mzuri, wanasema goodwill ambassador. Kwa hiyo tunaagana, lakini ni kuagana kwa kuonana.
Akizungumza kwa niaba ya chama cha mabalozi wastaafu, mwenyekiti wa chama hicho Balozi Celestini Liundi amesema chama hicho kwa sasa kina wanachama hai 57 na kwamba kitendo cha kukabidhiwa ofisi ndani ya jengo la wizara kimetia moyo wa kuendelea kutoa ushauri, mapendekezo, michango na mawazo katika kuendeleza diplomasia kati ya Tanzania na mataifa mengine.
Tuko tayari kusaidiana, lakini la mwisho ambalo si dogo hata kidogo ni dhamira na nguvu ambayo rais wetu ameionyesha kwa upendeleo ambayo waziri ameusema, pamoja na juhudi inayofanyika. Kwa kweli tuko katika mikono salama, mikono ya matumaini makubwa, na pamoja nafikiri tunaweza tukajenga taifa letu vizuri, na sera yetu ya maendeleo kuhusu mambo ya nchi za nje itazidi kuimarika, na tunaombea viongozi wote wa wizara hii na watumishi wote wadumishe moto huo na chachu hiyo izidi kusonga mbele, wizara yetu izidi kung'ara na kung'ara na kung'ara. Inshallah Mungu atasikia dua zetu.
Nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kusubscribe channel yetu, kushare, kulike pamoja na kucomment.